Watu wanne wamefariki dunia papo hapo na wengine zaidi ya 10 kujeruhiwa kufuatia ajali iliyotokea majira ya saa 1 usiku eneo la Kugalo ndani ya manispaa ya Iringa. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Juma Bwire amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba dereva wa gari la haisi amekimbia baada ya tukio hilo. Ametaja chanzo cha ajali kuwa ni uzembe wa dereva kwa kuwa ameigonga gari bovu lililokuwa limeegeshwa barabarani ambapo alama zote zilikuwa zimewekwa.
Tutoe taarifa kwa kifupi ni kwamba leo majira saa 1:30, saa 1:30, maeneo ya Lugalo pale kumetokea ajali. Gari namba T 891 BSR, hii ni Hiace, ilikuwa inatoka Iringa kuelekea Lugalo. Gari hii wakati inaelekea kule kulikuwa na gari ambayo ni bovu, gari namba T 974 AKF ambayo ilikuwa ni gari ina tera lake ambayo ni tera namba T 773 AEY. Katika ajali hiyo tuna mpaka sasa hivi tuko eneo la hospitali, tuna majeruhi 10, lakini tuna marehemu kutokana na ajali hiyo wako marehemu wanne. Marehemu wanne, jinsia ya kiume wako sita, amini wanne, wote ni jinsia ya kiume. Lakini akiwemo mtoto mmoja kati ya hizo hao marehemu. Mpaka sasa hivi tuko kwenye eneo la hospitali, tuko na mkuu wa mkoa yupo kwenye eneo la tukio na kamati ya ulinzi na usalama wote kwenye eneo la tukio, ama tumeshatoka kwenye eneo la tukio na sasa hivi tuko hospitali tunafuatilia kwa karibu. Wa IC baada ya ajali amekimbia. Cha ajali ni uzembe wa dereva IC. Dereva IC gari lile ni bovu na kuna reflector. Kwa hiyo ameliingia kwa nyuma, bado akalikwepa, akaingia kwa nyuma amelikwepa, lakini bado amelikwepa upande wa kushoto, amekwenda amelipita mpaka upande wa kulia. Na indication zote zilikuwepo za tahadhari kwamba kuna gari bovu hapa. Uzembe wa gari la Hiace ambayo ilikuwa ikitokea Iringa kuelekea kule Lugalo. Kwamba tuwe makini, sheria ya usalama barabarani zifuatwe, tuendelee kufuatilia kwa karibu, na especially kipindi hiki cha mvua. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia kwa karibu, tuwe makini, na tutaendelea na operation za mara kwa mara kwa ajili ya ufuatiliaji wa sheria.